Hili limeandika Shoo aonya usanii, ni kuhusu miswada ya uchaguzi, ataka ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yasijirudie.
Ah ah.
Askofu Kasala aonya wanasiasa kusaka uongozi kwa sangoma.
Kwa nini sasa? Mbona kama viongozi wa dini wamegeukia sana upande wa uchaguzi?
Kabisa kabisa, yes.
Unajua kuhusisha hili swala la miswada ya uchaguzi ambapo Dr. Shoo ametaka yasijirudie yale yaliyotokea mwaka 2020, huku Askofu Kasala yeye akiwa ameonya wanasiasa kuto kusaka uongozi kwa sangoma. Yaani kwa sangoma ni kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Na ni habari ambayo imeandikwa ukurasa wake wa 4 na wa 5. Sasa hii miswada ya uchaguzi miwili ambayo ilisomwa pale bungeni na bunge pia likatoa siku takriban zaidi ya 6 kwa ajili ya kila mwananchi ambaye anatakiwa kwenda kutoa maoni yake, basi atumie muda huo kwenda kutoa maoni yake kwenye mswada huu, ambapo pia baadhi ya viongozi mbalimbali na wadau wa kisiasa na wao pia walitumia siku hizi katika kuweza kujadili jadili.
Yeah.
Bwana, wananchi, Dr.
Aha.
Shosi anasema maoni ya wananchi yasipuzwe. Huyu ni askofu mkuu askofu mkuu wa kanisa la KKKT.
Yazingatiwa. Yeah.
Ndio.
Kuna wananchi bwana wametoa maoni yao mbalimbali.
Okay.
Ehe, sasa kama wewe mwananchi hujatoa maoni, mimi nikupe pole tu. Hayo maoni ambayo Dr. Shoo anasema yasipuuzwe, moja kati ya oni lililotolewa ni kwamba kuna mwananchi mmoja yeye kasema anapendelea sana kwamba ipitishwe sheria kabisa kwamba ikitokea kuna kiongozi amefariki dunia, alikuwa madarakani, aidha kwenye nafasi ya mwenyekiti, diwani au ubunge, basi yule aliyeshika nafasi ya pili yeye ndo afanyaje?
Achukue nafasi.
Achukue nafasi.
Okay.
Ah, kwenye urais hajasema eh?
Kwenye urais hajasema chochote kwa sababu katiba pale kuna jambo imeeleza.
Okay.
Sasa
Ndio.
Ehe.
kama yule ambaye alishika nafasi ya pili hana utayari kwa muda huo.
Hiyo inakuwa kesi nyingine.
Okay.
Kuna Mtanzania anakuwa hayuko anakuwa hana utayari.
Inaweza kutokea.
Binafsi wewe.
Ah, kuna watu ambao akishindwa anaahirisha, anaacha na siasa kabisa.
Sasa
Anaenda kufanya mambo yake mengine kwa sababu si ameshashindwa.
ukistaajabu ya huyo utayatazamia haya ya katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT Mwalimu Maganga. Yeye ameshauri wakurugenzi pamoja na walimu ndo wahusike kwenye kusimamia uchaguzi.
Huyu achana naye.
Ah, wakati wengine wanakataa kuhusiana na wakurugenzi.
Achana naye. Huyo achana naye.
Ni mwalimu huyu,
Huyo yuko kwenye mfumo.
Abaki kwenye walimu tu.
Mwalimu Maganga huyu.
Huyo yuko kwenye mfumo.
Huyo abaki tu kwenye walimu, achana naye.
Ndio, na ni katibu wa chama cha walimu Tanzania CWT Mwalimu Jafet Maganga. Yeye ameshauri wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kupewa dhamana ya kusimamia uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani.
Na hoja yake msingi ni ipi?
Unajua kuna mtu kasemaje huko?
Ndio.
Naijua hiyo.
Lakini unajua kuna hoja pia imeguswa hapa, nimeshtuka.
Ehe.
Hivi kumbe wapo wanasiasa ambao wanakwenda kusaka uongozi kwa Sangoma.
Ndio. Sangoma.
Ah, bwana hayo yapo bwana.
Kweli?
Ingawaje sijawahi kuyashuhudia lakini kwenye story story yapo.
Hayo yapo.
Kwa Sangoma.
Ah, Sangoma na wewe bwana, nini unatuchanganya?
Yapo. Binafsi hayo yapo sana yani.
Na ni kweli anakuwa kiongozi.
Kabisa.
Ah, sijui.
Na anaamini yule Sangoma ndo kamsaidia.
Kwenye kwamba ata nini anakuwa kweli sijui, lakini story ni kwamba wapo ambao wanatumia nguvu za ushirikina au tuseme wanatumia ushirikina katika kuzitaka hizo nafasi.
Wanaenda huko.
Sasa
Ile unajua ni kinyang'anyiro kile.
kwa hiyo mtu
Kwa hiyo ni ushindani, hauwezi kupita moja kwa moja, na labda kama wewe mwenyewe hujiamini unategemea inakuwaje?
okay.
Unafanya nini?
Umeliwahi swali langu kwa sababu mpaka mtu aamue kwenda kwa huyo Sangoma ni kwamba hajiamini, hana sifa.
Sangoma.
Ushawishi hamna.
Okay.
Hatoshei, yeye mwenyewe anahisi tu hapa sitoshi. Kwa hiyo siwezi kupata.
Unajua kuna mwingine
Lakini kuna nguvu ya ziada ambayo inatakiwa itumike.
anaweza kawa na kila kitu hicho, lakini anaona mwenzangu ataniwahi.
Kweli? Ah.
Akienda kule mimi nimeisha.
Sasa kama una kila kitu kwa nini?
Kwa hiyo na yeye anaenda.
Maanake kama una kila kitu kwenye mfano unakubalika na watu, una ushawishi na unafanya labda vitu ambavyo vinaonekana vinaacha alama kwenye jamii. Kwa nini watu, yes, kwa nini watu wasikupe nafasi?
Una uwezo mkubwa.
Unaenda huko kufanya nini?
Kwa nini uende?
Huko nadhani wanaenda ambao hawana wasiwasi na nafasi zao, wana wasiwasi na uwezo ambao wako nao, kwa hiyo wanahitaji booster.
Sasa Na kama kweli wapo, basi na ndio maana tuna aina fulani ya viongozi mpaka unashangaa.
Ah, okay.
Ukimwona tu unasema huyu
Hii ilikuwaje?
aliloga huyu.
Hii ilikuwaje huyu?
Au aliloga au Sangoma huyu. Sasa
Sio bure.
Sijui, lakini usimtaje hapa.
sio bure kabisa. Ndio, na nilikuwa naelekea huko.
Usije ukamtaja bana.
Na pia wakati fulani kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2020 kwenye serikali za mitaa, si wengi sana walipita bila kupingwa.
Okay.
Kuna baadhi wanaamini mpaka leo Sangoma ndio aliwasaidia wao
Okay.
Sawa.
wakapita bila kupingwa.
Wewe kwenye zile harakati vipi ukwenda?
Bwana we, bwana we, bwana ulimfalo mtu lake baba.
Asante.